Zoezi hili la uzinduzi wa umeme kata ya Nyanguku, sisi kwa niaba ya wananchi tumefarijika sana na tumefurahi sana kupata huduma ya umeme, kwani imekuwa ni kilio cha muda mrefu cha wananchi takribani miaka mingi iliyopita. Kwa hiyo kimsingi huduma hii ya umeme ni moja ya maendeleo. Wananchi watapata fursa ya kufanya vitu mbalimbali, watakuwa na shughuli zao za kiuchumi ambazo zitakuwa ni tija kwa maendeleo ya jamii na taifa kwa ujumla. Vitu ambavyo kwa kweli kabla ya umeme vilikuwa vinatukwamisha, kuna majukumu ya kiofisi kama kutoa fotokopi, kuandaa taarifa mbalimbali kwa kutumia kompyuta. Kwa sasa baada ya kupata umeme, nafikiri shughuli hizo zitakuwa ni rahisi zaidi na utendaji kazi utaboreka, kwa sababu tayari tutakuwa tuna umeme na ni moja ya nyenzo ya kufanikisha shughuli za serikali kwa ufanisi mzuri.
Lakini kutoa shukrani zangu za dhati kwa Mheshimiwa mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan kwa kutukumbuka kutuletea umeme katika eneo hili la Nyanguku. Mimi kama mkazi wa Nyanguku, huduma hii ya umeme ina faida sana. Kwanza kwa upande wa taaluma, imetusaidia kuendeleza taaluma, tunaweza tukatoa photocopy kwenye mitihani mbalimbali na watoto wakapata hata fursa kujisomea hata wakati wa ziada kwa kutumia huduma hii ya umeme. Lakini kama mama, huduma hii ina faida hata kwa wananchi, wanaweza kutengeneza fursa nyingi za kiuchumi kupitia huduma hii ya umeme. Wanaweza kutengeneza, wakina mama wanatengeneza barafu, wanatengeneza vitu mbalimbali, vyote hivi vinategemea huduma ya umeme. Kwa kupitia huduma hii, ninafikiri kutakuwa na maendeleo endelevu katika eneo hili la Nyanguku.
Yaani tuseme tangu tujitawale tulikuwa tunasubiri umeme.
Ndio.
Yaani kulikuwa hakuna umeme kabisa tangu mwaka wa tupate uhuru. Kwa hiyo ni miaka mingi ambayo tunasubiri umeme.
Sasa umeme umefika, una furaha gani?
Umeme umefika, kwanza tunafurahi mno. Yaani tunaipongeza serikali yetu ya awamu ya sita au kwa ujumla tu uongozi wa nchi yetu Tanzania. Umeme umetufikia. Manufaa yatakayopatikana kwanza kabisa ni ule mwanga. Watoto wetu watasoma kwa raha, sisi wenyewe tutakaa katika miji yetu kwa starehe, tutaangalia hata mnaita vijana wa siku hizi video, kwa hiyo itakuwa ni rahisi kwetu. Vile vile kuna hivi vitu vidogo vidogo, kwa mfano kuchomelea. Vijana watakuwa na ajira kupitia uchomeleaji wao. Kuna vijana wameshajifunza na walikuwa wanasubiri tu umeme huu kwa hamu. Vile vile biashara ndogo ndogo, ukifika hata katika senta yetu hapo, umeme ukija, watu watafanya biashara zao kuanzia saa za jioni jioni mpaka labda kwenye saa 3 saa 4 usiku. Kwa hiyo umeme utakuwa na manufaa mengi sana katika kijiji.
Shughuli ambayo natarajia kuifanya mimi binafsi ni kwa ajili ya ufugaji wa kuku wa kienyeji. Na huko nyuma huko hata kama ukizunguka kuna banda. Sasa nilikuwa nimepungukiwa vitu kama hivyo. Sasa kwa kuwa umeme umekuja, ni nishati ambayo naweza nikafanya nikatekeleza huo mradi wangu bila matatizo kwa uzalishaji na uzalisha pamoja na uleaji, kwa sababu kutakuwa na masuala ya vifaranga naona ambao watakuwa wako kule, watakuwa wanatumia mwanga. Vile vile nitatumia nani hiyo friji kwa ajili ya kununua dawa kinga, kwa maana kuna magonjwa ya kuku ambayo huwezi ukayatibu kwa dawa za kawaida mpaka ufanye chanjo. Sasa ilikuwa ni vigumu ukimbie kwenda mjini kununua vaccine, hiyo dawa ya chanjo hiyo, na kuleta mpaka huku. Sasa inabidi kwanza uhifadhi mahali ambapo kutakuwa na umeme, alafu kesho yake ndo unafuata. Sasa ilikuwa kazi moja ngumu sana.